Kwa majina anaitwa Joyce Makwata, ni mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ambapo kwa siku ya leo tunapenda kutoa ufafanuzi juu ya mwenendo wa hali ya hewa hapa nchini. Kumekuwepo na vipindi vya mvua kubwa ambavyo vinaendelea hapa nchini katika baadhi ya maeneo, na mvua hizi zimeambatana na upepo mkali. Nini haswa kimesababisha uwepo wa vipindi vya mvua kubwa pamoja na upepo mkali katika maeneo mbalimbali? Kwa ujumla, maeneo ambayo yameweza kupata vipindi vya mvua kubwa ni yale ya pwani ya kaskazini, pwani ya kusini, baadhi ya maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na uwepo wa upepo mkali ulisababishwa na uwepo wa kwanza wa vipindi vya mvua kubwa ambapo kwa ujumla vimesababishwa na uwepo wa mawingu mazito yanayosababisha mvua yanayoitwa kwa jina la mawingu ng'amba au cumulonimbus clouds, ambapo kwa kawaida uwepo wa mvua zinazosababishwa na mawingu haya huambatana na vipindi vya upepo mkali pale kunapokuwa na vipindi vya mvua vinaponyesha. Mwenendo wa mvua kwa ujumla katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Katika maeneo yale ambayo yanapata misimu miwili ya mvua kwa mwaka ambayo ni ukanda wa Ziwa Victoria, lakini pia nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini. Mvua kwa ujumla za msimu wa vuli zimeisha mwaka jana Disemba 2021, na maeneo haya kwa sasa kwa mwezi huu Januari, hususan katika hii wiki ya tatu, yameweza kupata vipindi vya mvua kubwa ambavyo vimejitokeza katika maeneo hayo. Na kwa ujumla uwepo wa vipindi vya mvua katika maeneo haya ambapo msimu wake ulishaisha mwaka jana 2021 Disemba imesababishwa na uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa uliokuwa katika maeneo ya mashariki mwa Madagascar. Uwepo wa mgandamizo huu mdogo wa hewa umeweza kuvuta upepo wenye unyevu kutoka katika maeneo ya magharibi mwa nchi hususan katika misitu ya Kongo, na upepo mwingine uliovuma kutoka katika maeneo ya kaskazini. Makutano ya upepo haya yameweza kusababisha mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo katika maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, hata hivyo maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Mamlaka ya hali ya hewa kwa siku ya jana iliendelea kutoa taarifa ya angalizo la uwepo wa vipindi vya mvua kubwa vinavyotarajiwa kuendelea katika maeneo haya ya ukanda wa pwani wote pamoja na maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Kwa ujumla, mvua za masika katika maeneo mbalimbali hapa nchini hususan yale ya kusini zinaendelea. Kwa ujumla tunasema ni mvua za masika, lakini ni mvua za msimu katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Katika maeneo haya yanapata mvua za mara mbili kwa mwaka ambapo nimeainisha awali. Mvua zinatarajiwa kuendelea katika hizi siku chache zijazo mpaka mwishoni mwa wiki ya 4 ya mwezi Januari 2021. Tunatarajia upungufu mkubwa katika maeneo haya ya pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na ukanda wa Ziwa Victoria. Lakini pia maeneo ya kusini mwa nchi ambapo wanapata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka ambapo kwa kawaida huanza katika miezi ya Novemba mpaka mwezi Aprili wa mwaka unaofuatia, zinatarajiwa kuendelea kwa sababu ni maeneo ambayo yanapata mvua za msimu kwa ujumla. Mamlaka ya leo inaendelea kuwashauri kwanza wananchi hususan wale watumiaji wa taarifa hizi za hali ya hewa. Mvua huambatana na changamoto zake au athari au madhara mbalimbali. Mojawapo inaweza ikawa ni baadhi ya maeneo kuweza kuzungukwa na maji, lakini pia kuharibika kwa baadhi ya miundombinu. Lakini athari nyingine ambazo za kujitokeza, kwanza kabisa kuathirika kwa miundombinu kunaweza kusababisha ucheleweshaji wa usafiri katika maeneo mbalimbali, kwa ikawa changamoto kwa watumiaji wa vyombo mbalimbali vya usafiri. Lakini pia vipindi vya mvua kubwa vinaweza vikaathiri biashara mbalimbali ikiwemo watu wanaofanya biashara katika maeneo ya wazi ambapo vipindi vya mvua kubwa vinavyoonyesha au kunapokuwa na vipindi vya mvua huweza kuathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wananchi wanashauriwa kuendelea kupata taarifa za mrejesho au updates zinazoendelea kutolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ili kuweza kujiepusha au kujinusuru na athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza wakati tunapokuwa na vipindi vya mvua hapa nchini.